Waandishi wa habari mnasahau. Waandishi wa habari hamrudi kwenye reference. Kwa maana yake Gwajima anajua nyinyi huwa mnaruzi rekodi. Kwa hiyo yeye anatempa na wakati ambao tu anafanyaje? Character. Hiyo ni character, sio tu ni yani ana huo uwezo. Akatoka alivyokuja Magufuli akahama kwa Mzee Lowassa. Sijui umeelewa? Mwanzo alikuwa bado hajahama pase. Akakamatwa, mnakumbuka? Na watu wake wakaanza kusafisha gari. Kila mtu anajua. Alivyoona huu upepo ni mgumu, upepo wangu ulikuwa wa moto. Ulikuwa sio upepo ambao unajua kila mtu ana karakta zake. Alivyoona upepo mgumu aka lay down. Akatafuta approach. Approach akamuini mzee. Sijui umeelewa? Mzee akamwamini mpaka ikafikia hatua kumtoa mwanae wa pekee, si ndivyo? Kwa ajili ya kumpa nafasi. Na wakati tumepigana naye, na mimi hamjui, mimi nimekaa na Gwajima more than even 20 times. Sijui umeelewa ninachowaambia ndugu zangu, kwa sababu haya mambo hayakuwa public. Siwezi kuyaongea, na kila siku nilivyokuwa naongea kwenye vyombo vya habari nasema huyu ni muongo, ni muuni. Watu wananiona mimi ndio mkorofi. Wanasema namwambia maneno gani? Saa hizi kwa nini tutoke saa hizi tuanze kumtukana wakati sisi tunamjua historia yake? Na kuna wakati mimi nishasema huyu, nikaandikiwa mpaka barua ya maadili. Kwa kuna watu pia walimtetea. Lakini mwambie huyu mimi namjua, hayuko na tabia, hana upendo huu, hana uhalali wa kuongea ajenda yoyote kwa wananchi. Sijui umeelewa? Hana hiyo, hana. Yaani Gwajima hana ile point ya kukuhurumia wewe. Ila naangalia kwenye point ambayo tunahuzunika wengi. Hakuna mtu anayefurahia mambo ya utekaji. Mimi mwenyewe najua nimeshakuwa mhanga. Nobody who feel that if. Lakini sasa Gwajima hana huo uhalali wa kuongelea ajenda hiyo. Kwa hiyo ameiona. Niambieni ni ajenda gani waandishi wa habari Bishop Gwajima aliyoianzisha ya kupambania wananchi? Tell me. Tell me any agenda. Na kama hujui, Watanzania wengi na sisi vijana tumekuwa watu wa kufuata mkumbo na upepo. Mimi nimeona watu juzi wanamjibu bungeni. Unamjibu kwa emotional, usimjibu kwa emotional. Yule yuko strategic. Ameshajua huku furaha ananiwasha moto.